Eore Mobix Mobimba Buraza Keita Jigere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.
Yes bana, wadau wa mziki wanadai kwamba inaweza ikawa hii ndo sababu ya msanii Diamond Platnumz kuzungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia mabloga kutoka kule nchini Nigeria kumjia juu na kuleta hoja kwamba anakopi sana sound, lakini pia zile idea kutoka kule nchini Nigeria. Sasa wadau wa mziki ambao wanafuatilia kwa ukaribu zaidi wanadai kwamba hii inawezekana ndo sababu ambayo inapelekea mablogs kutoka kule nchini Nigeria kumind na kuona kwa namna moja ama nyingine kumuataki msanii Diamond Platnumz kwa kuleta hoja kwamba ana copy and paste ngoma kutoka kwao. Na hii inakuja baada ya msanii Diamond Platnumz kuonekana akiwa anaongoza kupitia chati mbalimbali kutoka kule nchini Nigeria, na ngoma ambayo amemshirikisha msanii kutoka nchini Nigeria, namzungumzia Chike. Ngoma inakwenda kwa jina moja tu la My Baby ambayo imeachiwa kupitia mtandao wa YouTube ina muda mrefu kuanzia sasa. Tunafahamu kwa siku za hivi karibuni kulikuwa kuna story ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Diamond Platnumz na ngoma yake ya My Baby kushika namba 1 kupitia YouTube channel kwa kule nchini Nigeria. E bana, kama unafahamu kuhusiana na hizi YouTube channel kunakuwa kuna partition, yani kunakuwa kuna partition katika kila nchi. Yani Tanzania kunakuwa kuna YouTube channel yake, lakini pia Nigeria, lakini pia sehemu mbalimbali. Lakini sasa inapokuja suala kwamba unachia ngoma alafu inakwenda kutrend inashika namba 1 kupitia nchi ya ugenini, sasa hii inakuwa ni maajabu, lakini pia hii inajidhihirisha kwamba ni jinsi gani ambavyo nyimbo yako si tu Tanzania imesikilizwa, lakini pia mpaka Nigeria wameisikiliza kwa ukubwa zaidi, na ndo sababu pekee ambayo inapelekea zile namba za watu ambao wamesikiliza kwa wingi kutokea nchi let's say Nigeria ama Kenya, namba ikiwa kubwa basi nyimbo yako inakuwa ina trend kupitia YouTube channel, kupitia upande ule pale. Na ndio kitu ambacho kinaendelea kwa msanii Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya My Baby ambayo amemshirikisha Chike kuonekana kuwa namba 1 kupitia music video kutokea YouTube ya kule nchini Nigeria. Lakini kama hiyo haitoshi, kupitia YouTube Nigeria Daily Chart, msanii Diamond Platnumz hapa anaonekana kushika namba 2, huku namba 1 ikishikwa na Odumodublvck ambaye ana ngoma yake ambayo amemshirikisha Fireboy Demuala, ikiwa imeshika nafasi ya kwanza, huku ikiwa ina streams, yani watu ambao wameisikiliza kufika 166,382, huku msanii Diamond Platnumz akishika nafasi ya pili na ngoma yake ya My Baby, huku ikiwa na streams 125,664. Utaona ni gepu la kiasi gani ambalo Diamond Platnumz ameachwa na mtu ambaye anaongoza ambaye ni Fireboy ambaye ana streams 166,000, huku Diamond Platnumz akiwa na streams 125,000. Lakini ukienda kupitia media house za kule nchini na Nigeria, utaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ngoma yake ya My Baby ambayo amemshirikisha Chike ikiwa inaongoza kwa numbers kutoka kule nchini Nigeria. Na hichi ni kituo cha radio kutoka Sound City ambayo inaonyesha chati jinsi gani ambavyo ngoma ya Diamond Platnumz inavyoombwa kwa wingi, lakini pia inavyosikilizwa na inavyopanda chati kupitia kituo cha Sound City FM kutoka kule nchini Nigeria. Lakini kama hiyo haitoshi, utakutana na Cool FM ya kule nchini Nigeria 96.9 hii hapa. Utaona pia ngoma msanii Diamond Platnumz imeshika chati za juu ambayo amemshirikisha Chike My Baby, nayo inaongoza kwa kusikilizwa kupitia chati za juu. Lakini tunastiki pale pale nchini Nigeria kupitia redio ya Vibes FM 97.3. Hii inaonyesha pia ngoma ya msanii Diamond Platnumz ikiwa kupitia chati za juu, yani ikiwa inaongoza kupitia chati za juu. Lakini kama hiyo haitoshi, kupitia Niger FM 90 na 927 FM. E bana, hii nayo pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ngoma ya Diamond Platnumz ipo katika chati za juu na inasikilizwa kwa wingi kupitia chati za juu za mziki kutoka kule nchini Nigeria. Sasa kwa hili watu wengi wanatafsiri kwamba inawezekana bwana ikazua mshangao kwa Wanigeria na kutaka kufahamu ni kivipi mbona msanii Diamond Platnumz anatamba kwa kiasi kikubwa sana kupitia zile chati za juu kutokea kupitia music industry kwa kule nchini Nigeria, na ngoma yake inaonekana kwamba kusikilizwa kwa muda mrefu sana, lakini pia inapanda chati till day one, watu wanaiomba kupitia vituo vya luninga kutokea kule nchini Nigeria. E bana, kupitia ile hapa wadau wa muziki wanadai kwamba inawezekana ndio sababu ikaamsha mablogs kutoka kule nchini Nigeria na kumfuatilia kwa wingi msanii Diamond Platnumz na kuja na hoja ambayo ameweza kuja nayo, hoja ya kutaka kumdhoofisha msanii Diamond Platnumz kwa ile ambalo linaendelea kuonekana kama kasi ya msanii Diamond Platnumz imekuwa kubwa sana na kuonesha namna moja ama nyingine kuwatisha wasanii kutoka kule nchini Nigeria, kwa sababu mwanangu kuongoza kupitia trending tena kwa YouTube ambayo ipo ugenini is not easy na sio kitu rahisi sana. Means kwamba inaonyesha jinsi gani ambavyo unapaa kutosha. Kwa Tanzania wanaongoza, zenu unakwenda pia nje ya nchi, nchi ya watu, YouTube za watu, unakuwa namba moja on trending. So hiki ni kitu ambacho wa Nigeria wengi design kama wamehamaki, lakini kama wamemind hivi kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na ile ambalo Diamond Platnumz amelifanya. E bana, maoni yako ni yapi kuhusiana na ile hapa? Ni kuhusiana na hizi za dau, kuna ukweli unakubaliana nao ama unapinga? Drop ya comment zenu, nitakuja kusoma zile ambazo ameweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na kumekaa safi kabisa.
Ore, Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.